Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza hii sura mpya, Surat Al Lail, utangulizi wake kabla hatujaingia katika ayat inshallah, tuanzia kesho. Utangulizi mfupi wal-laili idha yaghsha, ni kwamba sura hii imeitwa kwa jina Suratul Lail na sura hii kuteremka kwake ni Makka, sura Makia inda aghlab alulama. Aghlab alulama wamesema hii sura Makia, ingawaje kuna baadhi waliosema la innaha madania, walakin haijashuka Madina, imeshuka Makka kwa sababu dalili zake na maudhuati na yale yanayoelezwa tadullu ala annaha makiya, sura makia, dalili ya kuonyesha kwamba sura ya Maka hii. Na sura hii kwa kushuka kwake hasa waliosema ni Maka, imeshuka ni kama ni sura ya 9 kushuka tena mwanzo mwanzo, yani sio kwamba mwisho. Ya 9 nuzulan baada surati al-A'la, baada surati al-A'la imeshuka sabbih isma rabbika al-a'la, ikashuka sura hii wal-lail, na kabla surati al-Fajr, iko katikati baina al-A'la na al-Fajr hii surati al-Lail. Kwa jina lake ni surati al-Lail, aya zake ni 21. Tumeona surati Shamsi tuliyomaliza ilikuwa na aya 15. Hii kuna aya 21. Na wanapenda kuchunguza kila dogo na kubwa. Hizi aya 21 kama 21 inda jamii, kwa sababu nyingine huwa tofauti aya moja tofauti wanapoikata aya refu au wakaunganisha aya ikawa aya kasoro aya zaidi. Inda khilaf inda nini baadhi ulama walikuwa wakisema kama hizo 20, wote wanasema 21 21, hakuna anasema 22 au anasema 20. Na maneno yake anasema kuna kalimat 71 kalima, 71 maneno yake, herufu zake 310. Yani watu wanachunguza, wallahi hakuna kitabu chochote ulimwenguni ukasikia mtu kitabu kimetungwa kikaelezewa mna aya ngapi, mna sentensi ngapi, mna maneno mangapi, mna herufi ngapi. Maana kusikia jamani, kitabu chote hakuna. Lazima iwe ni peke yake. Huku ndo kuhifadhi kwake Mwenyezi Mungu kitabu chake, maneno yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tunahifadhi kwa kila kitu, hata mpaka maneno yake, hata mpaka herufi zake, hata mpangilio wake. Na watu wanachunguza katika kila kitu, tutaona tizama zinaishiaje aya, tizama zinaanzaje, tizama viapo vyake na nini makusudio viapo. Haya ndio maneno ya Allah, yanataka tadabbur. Afala yatadabbaruna ala alquran watadabbur au ala qulubin aqfaluha, nyoyo zao zimepigwa kufuli, hazitaki kusikia chochote. Qur'an inataka tadabbur. Tunaona haya mambo madogo, lakini yote muhimu. Taban sura hii katika jambo kubwa tunaweza kutazama katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile kisa maarufu ambacho kuhusu Muadh ambaye alikuwa akisoma akisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam saa isha, akishamaliza anakwenda zake kwa watu wake kule anasalisha, lakini akienda kule anaanza kufungua al-Baqara. Hata watu wakashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema lazima kumwambia Rasulullah jambo hili, sisi tumechoka, tunatoka kulima huko kutwa tuko kondeni, alafu aje tu avute tu atake masaa mawili anakwenda tu, hatuwezi sisi. Hata akaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno maarufu haya, afattanun anta ya Muadh, Wataka kufitinisha watu watoke katika dini, waleta mambo magumu kwa watu. Afatanu anta ya Muadh, maarufu hadithi hii, akamwambia iqra washams wa duhaha wadhuha wallayli idha yaghsha, hizi sura soma. Na hii taban hadithi hii alipokuwa mtu anazisoma hizi tu kila siku, ukimwambia wewe msahafu umehifadhi chungu zima, kwa nini unasalisha unasomea hizi tu? Kwa sababu msahafu kwa aya chungu zima, msahafu wote umeshuka kwa ajili ya watu wasome. Na ndivyo inavyotaka kwamba mtu usome kila pahala. So unafundisha hichi, tuna yale mengine, hayote maneno ya Mwenyezi Mungu, na yote yataka kusomwa ili watu wasikilize wapate kufahamu. Moja katika njia za kujifunza Qur'ani ni kumsikiza imamu unaposali, na wewe umetulia kabisa, uko makini kabisa, hadhir katika ile sala, unagundua mambo chungu zima. Katika njia kubwa ya kujifunza Qur'ani ile vile inavyosomwa, hata namna ya kusoma Qur'ani, anaposoma mtu imamu, unasikia kumbe hii maana yake hivi, kumbe hii hivi, tizama alivyoivuta, tizama alivyokazanisha katika neno fulani, tizama, inakupa maana kubwa. Lakini sasa mtu ambaye anasoma sura hizi siku zote kumwambia basi wewe basi huna sura zote nyingine, basi katika juzu amma umeshika tu al-laili idha yakhsha wadhuha au sio, asabih isma rabbika, akaambia anaweza kujibu umesahau hadithi ya Muadh aliyoambiwa afatanu anta ya Muadh, watakufitinisha watu kusoma. Yeye kusudi hapo kwamba usisome sura ndefu, usisome sura ndefu. Sasa hii hoja, ingawaje hoja hadithi na dalili wazi clear kabisa kwamba nini Mtume sasa alimwambia Muadh soma sura hizi fupi fupi, na akasema sababu, akasema kwamba ndani yake kuna watu aina mbalimbali. Akaambia nini? Anasema kwamba nini, wa minhum as-saghir wal-kabir wa minhum ad-dha'if wa dhal haja. Kataja mambo mane. Kuna mdogo, mtoto hawezi kustahimili sala ndefu, bado hajafahamu. Kuna mtu mzima sana hawezi kusimama muda mrefu. Kuna dhaifu wa hali, kuna mgonjwa, kuna nini. Halafu kuna mtu mwenye haja kaja kusali kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini ana mambo chungu zima. Mnaambiwa njoni sali dhuhuri, mnaingia wal asri, kuna kazi chungu zima umeacha njiani. Hataki Mwenyezi Mungu usali mpaka usahau dunia yako. Ndio naomba unapoingia, Allahumma ighfir dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Wewe umekuja kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya rehma na thawabu na ajr na ridha yake. Unaingia msikitini unasema Allahumma ighfir li dhunubi, samia dhambi zangu, waftah li abwaba rahmatik, nifungulie milango ya rehma zako. Lakini unapotoka nakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, nifungulie milango ya fadhila zako. Mwenyezi Mungu anataka mambo yote mawili, ushughulikie na dunia yako, lakini upe haki na akhira yako pia katika kufanya yale yaliyoamrishwa. Lakini ndo inapokuja hadithi kama hiyo, wa minhum adh-dha'if wal haja. Dhaifu, mtu dhaifu hawezi kwa mtu mzima dhul haja. Na kama imamu wengine anaposali wepesi wembamba, wanafika Allahu akbar, atoka kwenye sujuda, akishafika juu tu anaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wengine wazee kama sisi ndo kwanza tunainuka juu, hata tukifika juu akishafika maliki yaumiddin. Imamu kweli anapenda kwamba sala yake yeye anaanza alhamdulillah, watu wako chini bado katika sijida, ndio kwanza unainuka kidogo kidogo. Faminhum adh-dha'if wa minhum al-kabir, wa sio wa dhal haja, na wenye haja zao kazi zao wataka kukidhi duniani, sio kwamba uwachukulie muda mrefu sana katika sala. Kwa hivyo haya muhimu, kama hadithi hii imekuja kwamba inatuhimiza sura hizi zisitupwe, zisomwe sana katika sala zetu. Taban na sura zote, na kila pahala katika Qur'ani unaweza kusoma aya moja tu katikati ya msahafu. Unaweza wewe ukasali mfano maghrib au isha, la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Allahu akbar, makwisha aya moja, aya moja umeleta aya, lakini umeshafundisha mtu.
Unamkumbusha mtu kwamba una chochote unataka kusema, sema insha Allah, sema insha Allah. Na ukiwa umesahau basi una nini? Wadhkur rabbaka idha nasit, mtaje Mola wako ukiwa umesahau. Yani ni lipiza deni, mtaje sana, sema subhanallah, sema alhamdulillah. Haya, kuna watu wengine wakitaka kujikumbusha jambo, Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli ala nabi, Allahumma salli, hatukatai sala ala nabi, tukufu, jambo kubwa sana, kama tunavyojua mahimizo yake kumsalia Mtume, kama mtu anaweza kila wakati namsalie. Lakini hapa ikiwa aya inakwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa insha Allah, hii insha Allah hapa iache fi mashiatillah, bora zaidi kuliko kusema Allahumma salli ala nabi, huku unajikumbusha kusema nini sababu kuna wakati wake mwingi, baada hapo sema unavyotaka. Hapa ipi haki aya Umesahau kitu sema insha Allah. Na si vibaya mtu kakasema mimi basi kesho tutaonana asubuhi pale, wewe mkumbushe insha Allah. Sasa mwenyewe atakuwa kweli nimesahau insha Allah, sema insha Allah. Ndio njia ya kukumbushana. Kwa hivyo aya unaweza kusoma moja katika sala ikakupa faida kubwa, kwamba kwa kweli unasoma sana sura Wadhuha wal idha yakhsha sabbih isma rabbika ila akhiri. Tayib, sura hii na ukitizama ni sura fupi, aya zake 21 kama tulivyoona, na katika asbab nuzul ukitizama hasa maudhui hii, mufassiruna wengi wamekwenda katika nini, kwamba hii sura hii mwenyewe hero hapa bingwa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kwamba Abu Bakar Siddiq kama ilivyokuja baadaye, fa amma man ata wattaqa sadaqa bil husna fasanuyasiru lil yusra. Hadha ayat imekusudiwa Abu Bakar Siddiq, walakin taban Qurani siku zote unaposoma ikiwa kuna sababu nuzul, sababu ya kushuka, ila kwamba sababu zile iwe ni mfano tu, lakini imekusudiwa kwa kila mtu kwa kila wakati mpaka siku ya Kiyama. Yeyote anayefanya kama vile hivyo ndio kitu cha kutangulizwa mbele. Kwa nini hiyo? Kwa sababu ndio sababu nuzuli inakuja, sababu ya kushuka aya. Abubakar Siddiq alimtoa utumwani Bilal kwa vile maadhabu alikuwa akipata kwa bwana wake Umayya ibn Khalaf, akawa anateswa kweli kweli, kama tunavyojua sisi, anawekwa juani mchana, anawekwa jiwe zito, jua linampiga linamunguza, lakini yeye yuko ahadun ahad, ahadun ahad. Wewe unamiliki mwili wangu, lakini moyo wangu hutoupata, fanya unavyotaka. Mpaka anakuja Abu Bakar Siddiq anaambia Umayya ibn Khalaf, niuzie mimi mtumwa huyu. Kama na wewe ana faida gani? Hana faida yoyote, basi ahadun ahad, yalla mchukue, lipa. Anasema kalipa nini? Kampa burda yake, nguo yake, na ashratu uqaya min dharb. Uqaya sisi tumeitumia neno hili uqaya kama kipimo, Tunaweza tunasema wakia zamani, ratili na wakia, Wakia ngapi? 16 ndio ratili moja, sio? Wakia 8, ndio kwa kizungu wanasema ounces, pound and ounces. Uqaya ni kipimo cha kikukuu sana tokea zamani wanatumia ashar uqaya min dhahab, ashar uqaya. Uqaya wakia ni jamu uqiya, tunasema awaqi, awaqi wingi wake. Kwa hivyo akamnunua akamwacha huru. Watu wakasema kwamba haya kasema labda alifanya jambo ile Bilal kabla, kwa hivyo kama analipiza kwamba kumfanyia wema na yeye Bilal kwa kumtoa huru, kwa kumnunua, alafu akamwacha huru. Haya ndio ikajibu mwisho, wama li ahadin indahum min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih, hajafanya kwa ajili ya jambo lolote ile ya kidunia, lakini kutaka nini? Kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya Allah tu amefanya hivyo. Hata Umar Khattab alipokuwa anavile kumsifu Abubakar Siddiq na pia na Bilal, alikuwa anasema nini? Anasema Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akisema Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakar sayyiduna Wa ataqa sayyidana, Abubakar ni bwana wetu na amemwacha huru bwana wetu. Tazama namna gani masahaba walikuwa wanapeana vyeo, namna gani walikuwa wakipendana, hawajitukuzi kujitukuzi wao tu wakaliniji wakadharau wenzao, la, bali wakiweka mbele kwamba yeye ni bwana wetu. Naam. Kwa hivyo hivi ndivyo sura ilivyoelezwa kwamba sura hii hasa bingwa wa sura hii ni mwenyewe Abubakar Siddiq. Na taban ukitizama sura hii ni ufunguo wa sura hii, miftaha sura baada ya qasam, viapo vitatu, imekuja inna sa'yakum la shatta, hakika amali zenu nyinyi inna sa'yakum la shatta, juhudi zenu zote bila shaka shatta, zina mbali mbali, kuna hivi na kuna hivi, kuna njema na kuna mbaya. Inna sa'yakum la shatta. Kwa hivyo hapa anasema bimaana kwamba amali linsan kwa jawabu qasam, wama khalaqa dhakara untha inna sa'yakum la shatta, hakika kwenda kwenu mbio, juhudi zenu za kufanya amali mbalimbali zitakuwa tofauti. Kuna wanaochuma moto tu na kuna wanaochuma pepo. Ndio anasema katika hadithi ile, hadithi inasema nini? Kullu nafsin yaghdu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu nafsin yaghdu, kila nafsi yasbihu, yani inaamka asubuhi, fabai'un nafsuhu famubiquha wa mubta'u nafs famu'tiquha. Anasema kila nafsi inaamka asubuhi fabai'un nafsi, anaiuza nafsi yake kwa maladhat. Anamuzia nani? Anamuzia shetani. Anamuzia nani? Anauzia pumbao zake mwenyewe, hawa matamanio yake anaiuzia nafsi yake. Kwa hivyo anamuzia shetani, famubiquha famuhlikuha, anaiangamiza mwenye kwa nafsi yake. Wa mwingine wa mubta'u nafsi famu'tiquha, na mwingine anamuzia Mwenyezi Mungu, yabi'u nafsi lillah bitaat wa fi'l alhasanat, kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya mema. Famu'tiquha, kwa hivyo anaitoa huru siku ya Kiyama isiende motoni, ili ipate kwenda peponi kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inna sa'yakum la shatta, hakika kwenda kwenu mbio ni kuna sehemu mbalimbali, kwenda peponi na kwenda motoni. Naam, sura hii taban wakati wa kushuka imeitwa nini? Imeitwa bil-layl, sio surati al-layl. Na hichi ni kiapo muhimu sana, na katika viapo vilivyokuja katika Qur'ani kuna wal-laili, na sura ziko karibu karibu pamoja, walfajri, kwanza laili usiku, alafu ikifuatia walfajri wa layalin ashr, alfajiri ikiondoka inakuja wadhuha, walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala, inaondoka dhuha inakuja wal asr innal insana fi khusr. Utaona katika viapo vimetaja nyakati mbalimbali, na kiapo cha lail usiku ni moja katika dhawahir tabiia, mambo tunayaona yaliyodhihirika katika maisha yetu. Unaingia usiku, unatoka usiku, unaingia mchana, unaingia dhuhuri, unaingia jioni, usiku. Kwa hivyo moja katika dhawahir tabiia dhahirati layl, yale ambayo tunaona usiku, kiza kinapoingia. Na katika maisha yetu ya duniani, unapokuja usiku, Mwenyezi Mungu anatutakia nini? Utulivu ndani yake, tupate ile sukunu, utulivu, tuweze kupumzika. La sukun lilmakhluqat, wengi sana kama si wote, lakini wako Wanyama, wadudu ambao wanaofanya kazi usiku. Na hii katika kuonesha kudra ya Mwenyezi Mungu, naweka watu wanyama wanaofanya kazi usiku na wanaofanya asubuhi. Ndio katika ukisoma katika biology kuna nocturnal animals na diurnal. Diurnal wale mchana ambao ndio wengi zaidi, lakini wako nocturnal. Hata vipepeo hivi, utakuta vipepeo vya usiku, kuna butterfly na kuna moth. Moth ambayo mabawa yake yanasimamisha kwa juu, wanafanya kazi usiku na wengine mchana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kweli mchana, kul araitum ja'ala Allah alaykum al-layla sarmada ila yawm al-qiyama man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya. Kul araitum ja'ala Allah alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyama. Angelikuwa Mwenyezi Mungu ameacha usiku mfululizo mpaka siku ya Kiyama, na atakuleteni mchana, au kujalia mchana mfululizo, na atakuleteni bilaili taskununa fihi, mpate utulivu mkalala ndani yake. Wa min rahmatihi amekujalieni laila wa nahar ili litaskunu fihi walitabtaghu min fadlillah, mpate utulivu na mpate fadhila za Mwenyezi Mungu kwenda kutafuta riziki. Wajalna laila nahar, wajalna laila libasa, wajalna nahara maasha. Kwa hivyo katika dhawahir kwamba ameweka time hizi mbalimbali ili imzindue binadamu wakati wote kwamba amejiumba Mwenyezi Mungu usiku, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari. Hizi ayat ni ishara, dalili za kuonesha utukufu wake. Basi kwa nani? Si kwa kila mtu, liulil albab, ashabu aluqul, wanaopima mambo wakasema naam, rabbana ma khalaqta hadha batila kabisa. Wako katika kufanya ibada katika kila hali, kusimama, wakikaa, wakilala, wako katika ibada na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila. Yatafakkaruna fi khalqi hadhihi al-ashya, wanatafakar na wanajua kwamba kuna hikma kubwa sana katika kuumba vitu hivi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anapoapa kwa jambo, bila shaka lina uzito mkubwa, lina uzito mkubwa, unatakiwa utafakari kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba usiku. Hii ni rehema kubwa kuumba usiku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mapumziko yetu sisi tupate kupumzika, na ili tukija mchana tukaanze kufanya kazi. Kwa hivyo naam, na kama utaangaza katika au kutafakari wal-lail, usiku umekuja. Kumbuka kwamba maneno haya yameshuka mbele ya Makureishi sugu, hawataki kuamini, waache starehe zao, tuache miungu yetu isiyotukalifisha jambo la, tuambe msizini wala msilewe wala msiseme uongo wala chochote, tufate Mungu wa Muhammad huyu. Hapana kulewa, hapana kuona watu mwekee heshima zao wawe sasa na wewe. Hatuko tayari kutanazal na haki zetu. Walikuwa hawataki kufuata. Ndio katika ujinga wapo, fi dhalam al-layl wa fi dhalam al-aqida, wako katika kiza cha aqida, kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema maneno haya kwamba kuwazindua watu kwamba mnaona hali ilivyo hii, inaposhuka aya hizi wa mushirikina, kwamba mwanzo wake tuko katika kiza, lakini itakuja siku itakuwa wadhuha, kiza kitaondoka cha upotofu na ushirikina, na mwangaza utaingia, wanahari wal asr wanahari idha tajalla, nuru ya Mwenyezi Mungu itapojaa na hidayah ikaingia katika nafsi za watu. Hichi kiza cha upotofu hii cha ujinga chote cha ushirikina kitaondoka hichi. Watu wanakwenda kutafakari, kwa nini haijashuka aya hivi hivi tu? Lazima ufananishe na vitu vyenye kwenda sambamba na nini, ule usiku wenyewe, kiza chenyewe, ujinga wenyewe, maovu mengi, maasi mengi yanafanyika katika nini, katika time ya usiku. Patakiwa paje mchana baadaye, ili nini, ili wao iwe katika bayani ya kila kinachotakikana kwa mja kutekeleza kwa ajili ya Allah. Sura hii imeshuka na mambo yenye kunasibiana ukitazama na sura ya Shams wa Duhaha, na hii walaili idha yakhsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha. Hii imeanza kwa viapo saba, hapa imeanza kwa viapo vitatu. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo yana mnasaba baina sura mbili hizi za jirani kwamba zote zinaanza kwa viapo.
Hiyo moja. Nyingine Surati Shams imetaja qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu amempa ilhamu kila mmoja, huu ni uovu wake na huu wema wake. Halafu atafuzu yule aliyefanya wema na amekuwa amehizi, amedhalilisha, amekanyaga nafsi yake dasaha kwa kwenda kuendekeza matamanio na kufanya maovu, ikabidi aende motoni. Ameidhalilisha, ameifedhehi. Hapa inakuja nini? Inakuja aya ambayo faama man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiru lyusra. Anataka hapo utekelezaji mwanzo kwa kuambiwa tu qad aflaha man zakka qad khaba man dasa, amefuzu yule anayetakasa, amepotea amedhalilika yule ambaye alipoteza nafsi yake akaipeleka kwenye moto. Hapa anaonyesha njia yake, fa ama man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, anaitoa akamcha Mwenyezi Mungu akaamini yote ya Uislamu na aliyokuja maamrisho, basi tutamfanyia njia yake nyepesi. Fasanuyasiru. Ama yule bakhili wastaghna wakadhaba bilhusna, fanya bakhili amejiona yeye ndo anajitosheleza, anataka chochote, akakanusha ukweli husna alislam waliman, akakataa. Tutamwachia njia yake, tutampururia, tutamwacha aende tu katika starehe zake atakavyo. Fasanuyasiru naye pia, lakini nini? Kwa ajili ya al-usra inamsubiri moto. Kwa hivyo hapa tukitizama yako mambo ambayo huku na huku yanakwenda sambamba, yana naam, yanakutana katika tanasub. Na katika mambo ambayo yanayo tumeshasema miftah sura, ufunguo wa sura hii hasa inna sa'yakum la shatta, yani inabainisha nini? Al-ashqiya, watu ovu, wal-atqiya, na watu wema, wakaelezea na amali zao. Sawa. Sura hii tukitazama katika utangulizi Sheikh Qasim, sura hii ukitazama mwisho wake fawasil zake, fasila ni ile neno lilomalizikia mwisho, aya ya mwisho fasila, fawasil zake zote imeishia kwa ha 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 yaghshi idha yaghsha, alif alif maksura, nini inakuwa walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla, unaona bata yeye bila vidoto, wama khalaqa dhakara untha inna sa'yakum la shatta faama man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, mpaka mwisho wa aya 21 wala sawfa yarda. Mfumo mmoja wa fawasil za aya hizi, dalili ya kuonesha maudhui yake ni moja. Siku zote inapokuwa mfumo mmoja aina moja fawasil, basi bila shaka inakuwa nini? Maudhui ni moja. Hubadilika maudhui pale pale unapoona ikabadilika fawasil, kibadilika tu hapo unajua. Tazama sura iliyotoka ilikuwa ni washamsi wa duhaha, fawasil zake ha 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 ha, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha, unakwenda mpaka mwisho nini? Wala yakhafu uqbaha, dalili kwamba maudhui yake ni moja. Wakati gani inapobadilika fasila, basi inabadilika maudhui. Na dalili kubwa ukisema kama tulieleza haya kwamba ukizama sura ya Al-Mudaththir aya zake zinakuja ngapi za mwanzo? Ya Mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Zote maudhu moja, taalimat, instructions kutoka kwa Mola kwa mtume wake. Yadha, vaa overall yako sasa, anza uingie kazini. Wala ingie kazini, wa rabbika fasbir, basi chukua silaha yako, spana zako na nini, subra, utapambana mambo hapa. Yanakuja mengine nini imebadilika, fa idha nukira fi naqur khalas, upigwa baragumu, fadhalika yawmun yawmun asir ala alghafirina ghairu yasir, ile tofauti. Mawdhu nyingine dharni wa man khalaqtu wahida, mawdhu ya tatu waja'altu lahu malan mamduda, fathatain, unasimama kwa mad iwad, wa madina shuhuda wa mahattu lahu tamhida.
Inabadilika, thumma yatma'u azid kalla ina. Kwa hivyo hizi fawasi zinatupa mwangaza mkubwa wa kujua hapa tunatoka katika maudhu, hapa tunaingia maudhu nyingine, eh? Kwa hivyo hizi katika mambo ambayo nini ya kuzingatia wakati unaposoma Qur'ani, ukaona uslub hadha kalamullah, haya maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea tanasub kidogo iliyobakia mambo mawili matatu ili tuanze, alafu kesho biidhnillah darasa ijayo na tafsiri ya aya ya mwanzo inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.